Habari Tanzania, hii ni MONEYMATTERS, kipindi kinachohusiana na masuala mbalimbali ya fedha katika maisha yetu. Mimi ni mtangazaji wako Detrisha Pamba. Mada ambayo tuliokuwa nayo leo ni athari za kiuchumi za ugonjwa wa corona katika nchi yetu, lakini pia kwa dunia kiujumla. Sipo peke yangu hapa studio, nipo na mwandishi mwandamizi pamoja na mchambuzi wa masuala ya kifedha, uchumi na biashara nchini Tanzania, Samuel Kamdaya. Karibu katika studio MCL Digital.
Asante sana.
Samuel, kwanza unaweza ukatueleza kutokana na ugonjwa wa corona ambao umetokea sasa hivi duniani kote, lakini maambukizi haya yameweza kufika mpaka nchini Tanzania. Tumeona watu wengi maarufu pamoja na viongozi wakubwa kabisa wakiwa wameathirika na ugonjwa huu. Hali ya kiuchumi sasa hivi ikoje nchini kwetu, lakini pia duniani kote?
Ni kweli janga hili lina athari kubwa sana kiuchumi. Kwa taarifa tulizonazo mpaka leo tarehe 31 Machi, ni watu 19 ambao wamethibitishwa kupata virusi vya corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Mmoja ameshapona, ameruhusiwa, mmoja amekufa. Lakini tukizungumzia athari zake kiuchumi ni kwamba sisi hivi sasa serikali inajitahidi sana kujenga uchumi wa viwanda, lakini kwa muda huu ambapo viwanda vinajengwa, kuna bidhaa nyingi sana ambazo tunategemea kutoka nje ya nchi. Bidhaa hizi kwa kiasi kikubwa ukifika Kariakoo hununuliwa haswa sehemu kama China, ambako ndiko ugonjwa huu ulikoanza kwa kasi, pamoja na kwamba hatuna uhakika ulipoanzia ni wapi, lakini madam huu ugonjwa uliathiri China kwa kiasi fulani, manake ujio wa bidhaa zile tunazonunua sisi kutoka China hapa nchini ulipungua.
Ulipoanzia.
Hii ina maana gani? Kwanza manake mpaka hivi sasa, kwa sababu ni miezi kama miwili hivi, bidhaa tunazoagiza sisi kutoka China ambazo ndizo kwa kiasi kikubwa zinazouzwa Kariakoo zimepungua kwa maana ya volume. Na volume inapopungua, maana yake kwa lugha ya kiuchumi supply imeshuka, lakini demand iko pale pale. Kwa uhitaji upo juu, lakini uzalishaji umepungua.
Uko juu, upo chini.
Na hiyo maana yake ni kwamba bei zitapanda. Hilo moja. Sasa bahati mbaya ni kwamba tunaelekea tena kwenye sikukuu ambapo kwa Watanzania tumezoea sana kipindi cha sikukuu ndicho cha kwenda kufanya shopping ya nguo ya nini, ambazo ndizo bidhaa nyingi tunazonunua kutoka maeneo ya Kariakoo ambazo nao wafanyabiashara wale huwa wanaziagiza kutoka China. Kwa hiyo tutarajie tunapoelekea kwenye sikukuu huenda bei zikapanda zaidi, kwa sababu wafanyabiashara wengi hawajanunua zile bidhaa kwa wingi inavyotakiwa. Na hivi sasa ndio kipindi ambacho wamefungulia warehouse zao walikokuwa wamehifadhi bidhaa, sasa wamezifungulia ili kusudi waendelee kuuza. Wakati huo hawajarudisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hawajanunua bidhaa kwa muda mrefu
Kwa hiyo Sam, unavyotaka kusema ni kwamba yawezekana tunapoelekea msimu wa sikukuu sasa hivi bidhaa zinaweza zikapanda mara mbili zaidi ya mwaka jana.
kabisa. Bidhaa huenda bei ikapanda zaidi ya mwaka jana, kwa sababu demand itakuwa imeongezeka zaidi wakati ambapo supply imepungua.
Ipo chini, imepungua.
Kwa hiyo hilo tulitarajie. Lakini pia athari nyingine inayotokana na hili janga kiuchumi ni kwamba wafanyabiashara hawa wapo wengine ambao walichukua mikopo na mikopo kwenye mabenki, na mikopo hiyo walitakiwa pengine mpaka sasa wao wameshaanza kuirejesha, lakini wamekaa nayo ama hawajanunua mzigo bado, au kwa namna moja ama nyingine wamehifadhi tu ile hela iko idle, maanake haijazalisha ile pesa.
Kwenye mabenki.
Lakini wakati mwingine muda wa kurudisha ule mkopo umefika. Hao watu tunawasaidiaje? Benki iko pale inataka hela yake. Kuna nchi nyingine wao wamefanya maamuzi yao ambayo pengine yangesaidia serikali kwa upande mmoja, wafanyabiashara wenye benki wamekubaliana kwa kipindi hiki pengine riba zisiwekwe ili kusudi watu waweze kulipa mikopo yao pasipo kuumia sana.
Isiwepo.
Lakini ni jambo linalojadilika kwa taasisi husika, kwa upande wa serikali kiongozwa na Benki Kuu upande mmoja, na wafanyabiashara kwa maana ya private sector, Tanzania Bankers Association, nafikiri wanalijadili hilo, na pale watakapofikia maamuzi huenda watatangaza ni kitu gani wanafanya kuweza kupunguza athari hizo.
Tukija kwenye sekta zingine, kama tukiangalia sekta ya utalii, kwenye mahoteli, hali ipoje?
Hali ni mbaya sana, ni mbaya sana, na bahati mbaya ukizungumzia utalii unazungumzia sekta ambayo ndiyo inayolisha uchumi wa Tanzania ikiwa na mchango kwenye GDP wa asilimia 17 nafikiri nukta tano, kitu kama hicho, 18 kasoro. Ni mchango mkubwa sana kwenye uchumi.
Mkubwa.
Sasa kuathirika kwa sekta hii kupo kwa aina mbili. Kwanza, kuna watu wanaitwa tour operators, yani kampuni zinazohusika na kuleta watalii nchini. Hizi huko kimsingi ni kwamba watu hawana kazi kwa sababu hakuna watalii wanaokuja.
Wanaokuja.
Yes, ni wachache kabisa kabisa.
Na hata kama wapo ni wachache sana.
Na kwa sababu hakuna watu wanaokuja, maanake athari hizo zinatoka kwa hawa zinahamia hata kwenye wale wanaotoa huduma za accommodation, hoteli. Hoteli hazina wageni.
Wageni.
Kwa sababu hoteli hazina wageni, maana yake ni kwamba wafanyakazi wa hoteli kwa kiasi kikubwa sasa hivi wapo majumbani wakisubiri hali ibadilike iwe bora. Sasa maanake unazungumzia wafanyakazi wote na familia zao, na nakumbuka unaangalia Mtanzania mmoja anategemewa na watu wangapi huku nyuma.
Wangapi
Hao wote kwa hivi sasa hali ni mbaya, lakini hii pia ina trickle down effect yake.
wameathirika?
Tumezungumzia mtalii mmoja anayekuja kutoka popote pale katika nchi zilizoathirika, analetwa na our tour guides. Kuna mashirika ya ndege na wafanyakazi wao, kuna hotel na wafanyakazi wao.
Hoteli.
Lakini haya mashirika yote haya, ndege, hoteli, hata tour guides wenyewe ni kampuni kubwa, lakini pia nao kuna suppliers wa huduma kwao. Kwa mfano, ukizungumzia hoteli unazungumzia hata wewe unayeuza gazeti. Gazeti likienda hotelini, si linasomwa?
Ndio.
Linasomwa kwa sababu kuna watu hotelini. Kama kuna hoteli inayopokea labda ilizoea kwa siku inapokea wageni 100, sasa hivi ina wageni watatu wanne, nani atasoma gazeti lako pale? Kwa mfano, huo ni mmoja tu, lakini kuna mtu anauza nyama, ana tenda ya kusupply kilo 50 kwenye hoteli fulani kila siku.
Siku
Sasa huyu hoteli itamwambia, bwana, mimi sasa nachohitaji ni kilo 2 tu, kwa sababu sina wageni wa kutosha. Kuna mwingine ana supply matunda, naye ataambiwa hivyo hivyo, bwana, mimi badala ya embe 100 nahitaji 2 tu. Kuna kampuni ina supply juice zilizotengenezwa kwenye hizi hoteli, huyu naye ameumia. Across bidhaa zote unazozijua zinazopatikana hotelini, suppliers wao wote wameumia. Lakini pia hizi bidhaa zinatengenezwa na kampuni huku nyingine. Ukizungumzia juisi, maana kuna kampuni inatengeneza juisi huku, hii nayo itakuwa inaumia kwa namna moja ama nyingine.
ambayo inaitengeneza
Wafanyakazi wa huku nao ni shida. Kwa hiyo kimsingi ni tatizo ambalo japo bado hakuna utafiti kamili uliofanywa kubaini mpaka sasa kama taifa tutaathirika vipi kiuchumi. Ninachofahamu tu ni kwamba waziri wa fedha alishasema kuwa wataalamu ndani ya wizara yake wakae na wenzao wizara wa Benki Kuu waanze kufanya tathmini moja kwa moja za athari za kiuchumi za COVID-19 katika uchumi wa Tanzania, na nafikiri wapo wanafanya kazi, lakini ukweli ni kwamba uhitaji kuwa na PhD katika economics kuweza kuona ni kwa kiasi gani tunaathirika.
ili kuweza kujua. Sasa tuweze kuongelea kwenye sekta ya hisa. Tuongelee kuhusu mambo ya hisa. Hali ya hisa sasa hivi zikoje? Je, zimeshuka na watu wanaweza wakawekeza vipi kwenye hisa kipindi kama hiki?
Mara ya mwisho nimesoma taarifa za athari za coronavirus kwenye soko letu la hisa, nilishtuka kidogo. Ambapo mara baada ya kutangaza kuwepo kwa mgonjwa wa kwanza wa corona hapa nchini, lakini wenzetu Kenya walitangaza mapema zaidi, na soko letu lina kampuni ambazo zimeorodheshwa pale zikiwa ni za Kitanzania moja kwa moja na zile ambazo soko letu la hisa, yani soko la hisa Dar es Salaam sio soko la kwanza la kuorodhesha hiyo kampuni, yani inaitwa ni cross listed companies, kwamba hii kampuni imeorodhesha soko la hisa la Nairobi, lakini ipo cross listed Dar es Salaam Stock Exchange.
Mapema.
Sasa kwa mara ya mwisho ninaangalia hizi taarifa, ilikuwa ni wiki 2 sasa zinakwenda, Ndipo tulipopiga hesabu na kuangalia kwa soko la hisa la Dar es Salaam, thamani ya hisa zote zilizoorodheshwa pale imepungua kwa karibu shilingi trilioni 2.
Trilioni 2 sio mchezo.
Trilioni 2. Sasa trilioni 2 unazungumzia parefu sana.
Parefu. Maana umepita bilioni, umepita ni parefu mno.
Parefu sana.
Na hizo ni wiki mbili tu.
Hizo ilikuwa ni kwa wiki mbili kwa mpaka muda ule, na kwa kiasi kikubwa kupungua huku kulitokana na kupungua kwa bei ya hisa za kampuni, haswa zile ambazo ni cross listed, kwa maana ya zile ambazo soko lake la msingi zilipoorodheshwa ni Nairobi Stock Exchange.
Nairobi.
Sasa kushuka huku kunatokana na nini? Washiriki kwa kiasi kikubwa katika mauzo na manunuzi ya hisa kwenye masoko yetu haya ya hisa, ikiwemo soko la hisa la Dar es Salaam, wengi wao ni foreign investors, wawekezaji kutoka nje, ambao ukifanya tathmini ya mauzo ya hisa kwa kila siku utakuta wao nafasi yao katika mauzo na manunuzi ya hisa ni 90% na kuendelea.
Nje. Okay, ngoja kabla hatujaendelea mbele, 90% ni asilimia kubwa sana kwa sisi wa Tanzania ambao tupo hapa, na kuna makampuni ambayo yamewekwa kwenye soko la hisa hapa Dar es Salaam ambayo yanatokea Tanzania, lakini mengine kama ulivyosema yako cross listed yanatokea nchi zingine. 90% ya wawekezaji watoke nje ya Tanzania, 10% kutoka Tanzania, hiyo ni asilimia ndogo mno. Ni kwa nini Watanzania hatuwekezi? Nini kinachosababisha mpaka tuwe wachache mno, yani wachache sana? 10% ni ndogo mno.
Ni kwanza kuna uchanga wa taarifa za soko la hisa. Kwa kiasi kikubwa inachukuliwa na wengi kama ni biashara za watu wanaoelewa sana. Pengine wapo wanaohisi ni biashara za watu wenye hela nyingi sana. Lakini kumbe hata ukiwa una kipato chako cha shilingi 10,000, 20,000, unaweza ukaanza taratibu kuwekeza soko la hisa na ukakua hivyo hivyo. So kimsingi ni issue ya elimu kwa umma, public awareness. Ni wachache sana wanaofahamu nini kwanza hisa ni kitu gani, soko la hisa ni nini, biashara kwenye soko la hisa inafanyika vipi, ni akina nani wanaotakiwa kuwekeza kupitia soko la hisa,
Unawekezaje pia?
unawekezaje kwenye soko la hisa?
Naanza wapi?
Ehe, kwa hiyo idadi ya Watanzania wanaoshiriki ni ndogo sana, mpaka angalau nafikiri kwenye mwaka juzi wakati Vodacom wakitoa wakiorodheshwa kwenye soko la hisa ndo kidogo na idadi ile ilipanda.
Mwamko ukaongezeka.
Ehe, lakini ni sikumbuki ni asilimia ngapi, lakini ni wachache sana
Lakini pia bado kuna uwezekano kwamba labda ilipanda kutokana na jina lenyewe la kampuni, na pia sio watu pia kujua kwamba labda anaenda, inawezekana labda Vodacom ikawa inaweza ikawa labda ilikuwa inapata loss sijajua, lakini watu kutoka tu na ile kusikia kwamba Vodacom na tunajua ni kampuni kubwa, wakakimbilia tu kuwekeza na kujua kwamba this is the right, ni investment sahihi.
na hamasa. Yeah, kama kampuni Vodacom inapata faida, iko vizuri. Lakini kama unavyosema wengi walikwenda kwa kuto kujua kama inapata faida au hasara, lakini kwa jina tu kwamba angalau na mimi niimiliki, na mimi niimiliki.
Wengi waliweka kwa mwamko Vodacom.
Kwa hiyo hilo lilichangia, lakini bado ukipiga hesabu ya idadi ya Watanzania wote na wale ambao wanashiriki kwenye soko la hisa kwa mauzo na manunuzi ni wachache mno.
Mchache
Sasa hii inatoa nafasi kwa wenzetu ambao elimu hii wanayo tangu siku nyingi kuweza kung'ara, kwa sababu wao wanaona wakizitathmini hizi kampuni zetu wanajua nikiwekeza Vodacom nitapata hela, nikiwekeza CRDB nitapata hela, nikiwekeza NMB nitapata hela, nikiwekeza TBL nitapata hela, nikiwekeza Swissport, TCC nitapata hela.
kuwekeza. Utapata hela.
Kwa sababu hizi kampuni zote hapa nilizozitaja hakuna hata moja inayopata hasara.
Kweli.
Zote ni kampuni zinapata faida. Sasa
Kwa hiyo inawezekana mazingira yetu ya kuweza kupata faida katika hisa ni mkubwa sana. Sema ni watu tu hatujaelewa kwamba kuna hiyo opportunity.
kabisa kabisa kabisa. Ehe. Na hata bei ya hisa ikishuka, hiyo haina maana pesa uiwekeza kwenye hisa imepotea, kwa sababu wewe tayari ni shareholder, wewe ni mmiliki wa ile kampuni.
Okay.
Ukifika muda wa wamiliki wa hiyo kampuni kugawana faida walioipata kutokana na hiyo kampuni, utapata na wewe sehemu yako.
Na wewe utapata. Okay, basi turudi tena kwenye athari sasa ambazo zinaendelea kutokea kwenye soko la hisa.
Yes, kwa hiyo kinachotokea pale Ama kilichotokea ambacho tulikiripoti hapo nyuma ni kwamba unagundua wawekezaji hawa wa nje ambao ndio wengi sasa wanatishwa na hii hali ya corona.
Ya corona.
Kwa hiyo kuna wale ambao wanaona bana, ngoja mimi niuze hisa zangu ili niwe na cash. Hilo moja. Sasa kutokana na wanaohitaji kuuza kuwa wengi, tunarudi kwenye ile ile sheria ya demand and supply.
And supply.
Sasa wanaotaka kuuza ni wengi, pengine wanaotaka kununua ni wachache, kwa bei inashuka.
Ni wachache.
Kushuka kwa bei ndio huko sasa, mwisho wa yote tunasema thamani ya soko la hisa imepungua. Maana yake halisi ni kwamba bei imepungua.
Kwa sababu wanunuzi ni wengi, wauzaji ni wengi, wauzaji ni wengi, wanunuzi ni wachache.
Yes, kwa sababu wanunuzi ni wengi kabisa kabisa.
Lakini kuna mwekezaji mkubwa sana duniani, Warren Buffett, yeye alisema kwamba ukitaka kuwekeza vizuri unatakiwa uwekeze katika muda ambao watu wanaogopa. Na sasa hivi muda wa corona ndio muda ambao watu wengi wanaogopa kuwekeza. Je, huu kweli ni muda mzuri ambao watu wanatakiwa kuwekeza na faida yake inaweza ikawa kivipi? Maana kutokana na yeye labda faida kama wewe unataka kuwekeza sasa hivi kwenye muda ambao watu wana hofu, lakini lazima ukubaliane na hali ya kwamba marejesho yako ambayo yatakuwa makubwa na mazuri ni ya muda mrefu, yani ni ya mbali, sio ya hapo kwa papo. Unaweza kaliongeaje hilo?
Yuko sahihi, yuko sahihi. Kwa maana gani? Kwa maana ya hakuna tatizo la kudumu. Sasa hivi ni kweli kuna corona, lakini tunaamini kwamba kwa juhudi zinazochukuliwa na serikali karibu zote duniani, Tanzania ikiwemo, ni kwamba utafika wakati litaisha, kama ambavyo China sasa hivi wameshaanza tena kuzalisha viwandani, limeisha kwa kiasi fulani.
Litaisha.
Sasa tatizo likiisha, manake bei ya hisa itaanza kupanda, kwa sababu kile kilichokuwa kinawaogofya watu hakipo tena, na kwa sababu bei zimepanda, maana yake ni kwamba wewe ulionunua kwa bei ya kutupa, sasa unaona faida yake.
Kupanda tena.
Kwa mfano utakuta, nachukulia tu mfano, bei halisi ya kampuni X, sitaki niitaje kwa hivi sasa, kwamba hisa ya kampuni hii bei yake halisi inavyotakiwa kuuzwa hivi sasa ni shilingi tuseme labda 1,000. Lakini kwa sababu watu wanaotaka kuuza ni wengi kutokana na hofu ya corona, ikawa bei ya ile hisa ya kampuni ile ile pengine imeshuka, ipo kwenye shilingi 500. Manake inauzwa half the price.
The price
Sasa wewe unayo pesa ya kutosha, wewe nunua tu, nunua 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 nunua. Baada ya mwezi mmoja, miwili, mitatu, hii hofu ikiisha, unakuta ile bei inaanza kurudi na hatimaye ikafika kwenye bei yake halisi au ikazidi, kwa sababu kuna factors nyingi zinazochangia bei ya hisa.
inapanda.
Mojawapo ni profitability ya kampuni. Kwa kampuni inafanya vizuri, lakini huku kwenye soko la hisa bei ilishuka kwa sababu ya wasiwasi tu. Sasa imepita miezi miwili, hisa imefika 1,000, ukavumilia, ukasema ngoja, si una hela nyingine ya matumizi? Ukasema hapana, nitavumilia miezi miwili zaidi. Ikawa imefika pengine 1,500. Ukiuza pale wewe ni tajiri, kwa maana kama uliweka shilingi tuseme labda milioni 100 kwa kununua hisa ambazo bei yake imepanda mpaka 1,500, maanake ile shilingi milioni 100 sasa hivi thamani yake ni shilingi milioni 300. Ndivyo soko la hisa linavyofanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo faida yako ni zaidi, sio zaidi, ni 200%. Ndicho anachomaanisha. Lakini kuna question, kuna haja ya kuwa makini kwamba ni lazima pesa yako uigawe ili usiweke mayai yako yote katika ehe.
Chungu kimoja.
Kwa hiyo chukulia kwa mfano labda una shilingi bilioni 1. Nachukulia tu mfano. Ukasema sasa hii pesa ninaigawa. Hizi shilingi milioni 200 hizi nazipeleka kwenye soko la hisa. Lakini kwenye akili yangu nikiamini hata soko la hisa ikiendelea kushuka na ikapotea huko hata kwa mwaka moja miwili, maisha yangu hayataathirika kwa sababu bado nina milioni 800 hapa ambazo zenyewe nitaziweka kwenye maeneo mengine.
Hamna shida.
Kwa labda milioni 200 hizi naziweka kwenye amana za serikali. Amana za serikali zenyewe zinasifika kwa kutokuwa, wanasema ziko risk free.
Sababu serikali haiwezi kufilisika.
Haiwezi kufilisika.
Ehe. Kwa hiyo hizi milioni 200 hizi naziweka hapa.
Hizo amana ndio tunaziita bond.
Yes, government securities.
Okay.
Kwa hiyo ndani ya government securities kuna bond, kuna T-bills, yeah.
T-bills.
T-bond na T-bills. Na tofauti yake sana sana ni muda tu, lakini ni kitu kimoja.
Okay.
Kwamba T-bills, treasury bills yenyewe ni mwaka mmoja. Lakini treasury bond sasa kuna miaka 2, 3, 5, 10, 7, 15. Nafikiri karibuni wameanzisha mpaka bond ya miaka 20.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo unaweza kafanya bana, hii shilingi milioni 200 hizi nazipeleka kwenye government bond. Hii shilingi milioni 100 naipeleka kwenye government bills, I mean treasury bills. Hii shilingi milioni 200 hizi ngoja vijana wangu wauze nguo, wauze nini nini. Hizi nyingine. Kwa hiyo ukifanya hivyo, maanake una uhakika kwamba haiwezekani kwa biashara 5, 6, 7 zote zikapata msukosuko kwa wakati mmoja.
Ndio.
So hii unaipeleka huku kwenye soko la hisa, una uhakika kama ndani ya miezi 2, 3, 4 mambo yasipobadilika. Kwanza, kama hiyo kampuni inapata faida, bado utakula dividend, gawio kama mwekezaji muda ukifika.
Ndio.
Lakini kama mambo yakibadilika na bei ya hisa yakaanza kupanda kwenye soko la hisa, bado utauza na kupata hela nyingi zaidi ya ile.
Zaidi.
So ndicho anachomaanisha huyo mtaalamu. Kwani ni kweli, lakini unahitaji pesa uweze kuigawa vizuri kwa jinsi ulivyonayo ili kusudi isipotee yote kwa wakati mmoja endapo mambo hayatabadilika.
Okay. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tumeweza kuona athari za kiuchumi, kibiashara zilizotokea kutokana na gonjwa hili au maambukizi haya ya corona COVID-19. Sasa baada ya kuona hizi athara ambazo zimetokea, unaweza ukatupitisha haraka haraka kwenye vitu ambavyo tunaweza tukavifanya au vitu vifanyike ili kuweza labda kupunguza hizi athari, ili labda tuweze, kama ni mimi ushaongelea kitu kimoja hapo, kama ni mwekezaji labda uwekeze vipi na uwekezaji ugawanye pesa yako ili uweze kuwekeza. Sasa tupitishe tu kwa mwananchi wa kawaida, ni nini anaweza akafanya sasa hivi ili walau athari ziweze kupungua? Maana kwa kuangalia hizi athari tunaona kila Mtanzania kwa namna moja au nyingine lazima tu ataathirika na ugonjwa huu.
Uko sahihi. Tunarudi kwenye, haijalishi unapata hela nyingi kiasi gani, lakini kile kile unachokipata kigawe, usikiweke sehemu moja. Mimi nilijaribu kama mfano tu kuanzia Januari kwa bana, nikishapata kipato changu kile cha mwezi kiasi fulani nakipeleka kwenye genge, ngoja niuze nyanya, vitunguu kiasi fulani. Mwezi wa pili kiasi fulani hiki, labda una badala ya kuwa na genge peke yake unasema ngoja nijaribu na nafaka.
Ndio.
Kwa hiyo unauza nafaka na ni lazima mtu ale. Kwa watu watanunua mchele, watanunua unga, watanunua na nini. Siku zinakwenda unapata tena kimshahara chako kiasi fulani hiki ngoja labda nikanunue mitumba niuze. Unauza mitumba kiasi fulani, hiki kiasi hiki ngoja hiki nikipeleke labda nijaribu hata bucha. Kwa hiyo kwa maana hiyo ukiwa una uwekezaji wa aina mbalimbali kwenye vitu mbalimbali vidogo vidogo, kutegemea na kipato chako, hakuna namna ambayo eti kwa wakati mmoja kila biashara itakufa.
Kweli.
Kwa hiyo hii ikipata msukosuko unategemea hapa. Huo ndo ushauri na ambao na mimi mzuri wa jinsi ya kuwekeza kwa kipindi kama hiki. Na kunahitaji pia kuwa mwangalifu kwamba haijalishi tuna matatizo gani, kuna vitu ambavyo ni lazima watu wanunue. Lakini pia ni wakati mzuri kwa sababu kwa wale ambao wanategemea entertainment industry kwa mfano, watu sasa wamefungiwa. Na kwa sababu wamefungiwa, maana yake inawezekana hata uwekezaji huko umepungua, hata katika mahitaji ya vifaa vinavyotumika kwenye entertainment.
Ndio.
Inawezekana na wakati mzuri wa kununua vitu kama hivi, ili kusudi sasa tatizo likiisha, watu wanatoka kwa wingi sasa wakitaka walipize hata zile siku walizokosa, ndo muda sasa kutengeneza hela.
Kweli. Ndio.
Yeah.
Labda tu mpenzi mtazamaji nikupitishe haraka haraka kwa ambacho tumekiongelea leo. Tumeongelea kuhusiana na athari zilizosababishwa na ugonjwa wa corona kiuchumi na pia kibiashara. Tumeona jinsi gani sekta mbalimbali zimeweza kuathirika na pia zitakavyoendelea kuathirika kama gonjwa hili litazidi kuendelea. Lakini tumeangalia pia ni nini kifanyike, ikiwemo kugawanya hela yako au mshahara wako ambao unapata, haijalishi kikubwa ama kidogo, ili uweze kuhakikisha kwamba Umewekeza katika vitu vingi mbalimbali. Mimi ni mtangazaji wako Detrisha Pamba. Kipindi kilikuwa ni Money Matters, tukiongelea kuhusiana na athari za ugonjwa wa corona katika uchumi wetu wa Tanzania, lakini pia wa dunia kiujumla. Sikuwa peke yangu, nilikuwa nipo na Samuel Kamdaya, mwandishi mwandamizi, lakini pia mchambuzi wa masuala ya kifedha, biashara na uchumi nchini Tanzania. Tukutane wiki ijayo.